Spika, mimi naitwa Charles. Nataka kusema hivi. Kwanza nataka nianzie na hii matamshi rais alitoa juzi ya kwamba mwenye angeshindana na yeye ni the late Raila Amolo Odinga. Nataka niseme hivi, William Samoei Ruto amekuwa ana survive na kublackmail watu. Ameishi hii miaka yote kublame watu, aliblame Uhuru, akablame Raila kumuita mganga mchawi mpaka watu wakamchagua. Akajificha kwa makanisa, watu wakamchagua. Sasa anashindwa ya kwamba ule mzee alimuita mzee wa kitendawili hayuko. Sasa ataita nani mzee wa kitendawili achaguliwe? My friend, nataka nikuambia ya kwamba 2027 mwenye anasimama na Ruto si mtu wa kukua blackmailed. Mtu mwenye anawekwa pale mbele ni mtu ambaye ni msafi, mtu ambaye ana damu kwa mikono, mtu ambaye si mkabila, mtu ambaye track record yake kwa Ruto ni usiku na mchana. Kwa hivyo Ruto, kama unafikiria ya kwamba utakuja ku blackmail na ku blackmail na kuletea watu mambo na hustler, sijui madynasty, my friend, utauza sera zako. Bunge oye! Bunge oye! Bunge oye! Nataka niseme hivi ya kwamba siasa ya Kenya saa hii imebadilika. Siasa ambayo ilikuwa 2007, siasa ambayo ilikuwa 2013, siasa ambayo ilikuwa 2017, siasa ambayo ilikuwa 2022, si siasa ambayo inaenda kuwa 2027. Na nataka niseme hivi, wale ambao wanaongea ati stories za Tanzania, Tanzania si Kenya.
Kenya bwana, ambia hao
Nataka mjue ya kwamba Tanzania ni watoto wetu. Tumewafunza maandamano na wameshika vizuri. Na tunajua hapa Tanzania ni quarter finals.
Semi bado.
Semi zitakuwa hapa Uganda. Then finals tutakuwa 2027 hapa. Na nataka niwaambie hivi, kama Gen Z 25th, 24th last year walimanage kuingia parliament bila hata baba kuwaongoza, Ruto ni nani? Ruto mwenyewe alienda kujificha kwa Raila mwenyewe. Saa hii Raila hayuko, ataenda kujificha kwa nani?
UEFA Champions tunabeba hapa Kenya.
Kwa hivyo nataka niwaambie, hizi kelele mnasikia Rais Ruto anapiga ni kama ile mbwa ambayo inaweka mkia katikati ya miguu, anaanza kupiga makelele kwa sababu anajua mahesabu yake imeisha. Na wacheni niwaambie, saa hii Wakenya wameungana, na Wakenya hawaungani kwa sababu ya ukabila.
Kenya tuna ukabila sahihi.
Wakenya wanaungana tu kumpeleka Ruto nyumbani. Hiyo ndio inafanya Wakenya waunganike. Hata wale ambao wanasema two term hapa, I'm 100% sure huyo mtu anasema two term tu kwa mdomo, lakini kwa moyo wake anajua mambo inachemka. Kwa hivyo tuache kudanganyana, tuache kudanganyana. Hata huyu rafiki yangu najua ni one term, huyu namjua vizuri.
Eh, wewe ni one time, huyu namjua.
Kwa hivyo nataka niwaambie, hata saa hii kile ambacho Ruto amefanya, Ruto amefanya ya kwamba kila sehemu ya Kenya we are sharing the suffering.
Huyu ni one time.
We are suffering together. Kwa sababu Mkaspa Bet mwenye ako huko Kesses na mwenye ako Mombasa na mwenye ako huko Nyakach wananunua bei ya mkate the same, karo ya shule wanalipa the same. Kwa hivyo mimi sioni Mkenya yoyote mwenye anaweza enda kwa ballot apate mtu ambaye ameangalia historia yake, track record, hata kama ni avocado ndio itaokoa Kenya, itakomboa Kenya, ni heri tupigie hiyo avocado kura na tumpeleke huyu Kasongo nyumbani.
Ona swali.
Kwa hivyo wale ambao ati mnasema ati ya kwamba ati mnasema ati alisema ya kwamba ati hana wa kubishana na yeye.
Huyu alisema ID yake ina expire.
Kwani wewe ni siafu? Wewe si mtu? Yeah? Alafu niwaulize, sisi wananchi ndio tunapiga kura ama Ruto ndio anajipigia kura?
Ni sisi.
Yeah? Na mbona anasema ati hakuna wa kubishana na yeye? Ule Raila ambaye anasema ati angebishana na yeye, huyu Raila wamemwangaisha.
Since aingie kwa siasa miaka yake yote, na kwa sababu walikuwa wamezoea kujishikilia koti ya Raila, aidha wamtusi waingie kwa kiti ama washikwe mkono. Saa hii hadi ule Raila wakampeleka AU akaenda akaanguka tena. Raundi hii nataka niwaambie 2027 mambo si kawaida, mambo si kawaida. Na nataka niwaambie hivi nikimalizia, na si ati naongea ukabila hapa, siongei ukabila. Kenya tunakuanga na makabila mangapi? Makabila matatu. Hao makabila ndio wanaamua uongozi wa Kenya. Mnanipata? Tuko na Mkikuyu, tuko na Mkalenjin na tuko na Mjaluo. Wakati na ukiangalia hapo kuna makabila mawili yakishikana uongozi unabadilika. Lakini saa hii kidogo kidogo kidogo, naomba tusikizane. Lakini saa hii tunapoongea hivi, kuna kabila ambayo saa hii imeachwa kwa giza, ambayo ni kabila ya huko Nyanza.
Uongo bwana.
Tulia. Tulia. Nipa nafasi. Oda. Oda. Sasa kwa nini nasema hivi? Kwa nini nasema hivi? Oda, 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 oda. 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 Oda, oda. Wewe unapiga kelele, utakuja useme yako hapo. Utakuja useme yako. Nataka niseme hivi. Na kwa nini nasema hivi? Kwa nini nasema hivi? Kwa nini nasema hivi? Mheshimiwa hayati Raila Amolo Odinga ameenda bila kuprepare na wale viongozi wote wa Nyanza. Hakuna yeyote anaweza sikizana na mwingine. Na kile nataka niseme hivi ya kwamba 2027 hata hao jamii ya Nyanza, enda Nyanza saa hii, enda Nyanza. Na kama hata hapa kuna mtu yeyote ambaye anatoka Nyanza, hao watu hawayuko kwa broad base, hao watu wanamuenjoy Ruto. Hao watu wanamuenjoy Ruto, hawayuko kwa broad base. Kwa hivyo na nikimalizia, bunge oye! Bunge oye! Bunge oye! Kulia kushoto, kunyeshe kukuwe na jua. 2027 hata muujiza upi ufanyike, William Samoei Ruto anaenda nyumbani asubuhi na mapema.